Usipomfanyia mumeo mambo mazuri atatoka nje. Wanawake hawaishi visingizio. Mama ntilie tu, mtu anaenda kwa mama ntilie tu, atanawishwa mikono, ubwabwa ukianguka kwenye ndevu, mama ntilie ashafika pale, anambia samani kaka, samani kaka, unaondolewa tumba ya ubwabwa kwenye ndevu. Watu wataka mambo mazuri baba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Ibn Jazar TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu pamoja nasi katika maudhui zetu hizi ambazo tunazirusha kupitia TV yetu hii, ufaidike na ambayo tutayaongea hapa, na hususan wewe mwanandoa. Naam, ni jambo ambalo si la ajabu na ni jambo ambalo halifichiki, ni jambo la uhakika kwamba mwanamke yoyote yule ambaye ameolewa hapendi mume wake awe na mahusiano na mwanamke mwingine. Hali ilivyo ni kwamba mwanamke hapendi mume wake kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Hili ni jambo ambalo linawasumbua sana wanawake. Aidha yule mwanamke awe ni mtu ameteleza, asikia mumewe ana kimada, Mwenyezi Mungu atustiri na jambo hilo. Au anaweza akaenda akaongeza mke na wala uwezo wa kuongeza mke wa pili hana, kwa sababu sheria inatuambia mtu mpaka awe na uwezo wa kuongeza. Kuna uwezo, awe na uadilifu na nini, lakini vyote hivi hana uwezo navyo, lakini anaamua tu kwenda kufanya hivyo. Anakimbia nyumbani kwake, anakwenda kwa mwanamke mwingine. Sawa sawa, mwanamke huyo amemuoa kwa njia ya sheria, lakini ndio uwezo hana. Mwingine pia anao uwezo, lakini hakuwa na haja ya kuoa, lakini kuna mambo fulani amejitokeza hapo nyumbani, akaamua kwenda huko. Sasa ni mambo gani? Ndio maana maudhui yetu tumeanza, kwa nini wanaume wanakimbia nyumba zao? Kwa nini? Alafu kama tunavyoambiwa, Qur'ani yenyewe inasema kwamba mwanamke ndio wa kumtuliza mwanamume. Katika Suratul A'raf Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Mwanamke ndio wa kumtuliza mume. Sasa mtu anatoka yuko radhi akapate dhambi kwa mke huyu ambaye ndio tulizo lake yeye, Anaenda kwa mwanamke mwingine ambaye ana macho kama yeye, ni mwanamke kama yeye, anavaa hereni kama yeye. Pengine yeye kwa sababu ameolewa, basi hereni zake zinakuwa za ghali zaidi kuliko hata huyo mwingine anayemfuata huko nje. Lakini kwa nini sasa inakuwa hivi? Alajib fil amri, maajabu katika jambo hili, anna almar'ata fi qararati nafsiha ta'lamu ma huwa siru ghurubi wa zawjiha ila hidhni imra'atin ukhra. La kushangaza katika jambo hili la wanaume kukimbia nyumba zao ni kwamba mwanamke yule aliyeolewa ambaye anakimbiwa na huyo mume akaenda kwa mwanamke mwingine, ni kwamba anajua ndani ya nafsi yake siri ya huyu mwanamume kumkimbia yeye akaenda kwa mwanamke mwingine ambaye hana tofauti na yeye. Fahiya mraatun mithluha, yule ni mwanamke mfano wake. Sababu ni nini sasa? Tatizo ni nini? Hapa kuna majibu mengi, lakini inshallah tutakuja tuzungumze vizuri. Tutakuja kufanya darsa ambayo itakuwa ni kipindi cha mujadala, majadiliano kuhusiana na hili. Lakini leo nisikilize tu, kuna baadhi ya vitu nitaongea hapa. Anna tilka almar'a, ni kwa sababu yule mwanamke ambaye amefuatwa na huyu mume ambaye ana mkewe akamkimbia mkewe akaenda kwa mwanamke yule mwingine ambaye ni mwanamke kama yeye, najahat fi ma'rifati ma yu'jibu rajul fi almar'a, ni kwamba huyu mwanamke ambaye amemwacha mwenzake akaachwa akafuatwa yeye, ni kwamba amefaulu kujua ni kitu gani mwanamume anakipenda. Kwa hiyo wanawake ambao mko katika majumba mmeolewa, msibweteke. Lazima mume wako ambaye amekuoa ujue ni kitu gani ambacho kinampendeza kwako, ni kitu gani ambacho anakipenda. Wanaume wengi wanakimbia majumba yao, wanawaacha wake zao wa ndoa wakateleza huko, na sio kuteleza, wamesababishiwa na hawa wanawake wa ndoa. Wale wanawake kule wamejua ni vitu gani wanapenda wanaume. Sasa cha kusikitisha, hawa wanawake ambao wako ndani hawa wameolewa, wamefanyiwa kitchen mada, si kitchen mada, kitchen party nini, walimu zaidi ya 10 wote wamempa elimu. Lakini mbona sasa elimu hii huyu mwenye elimu ambaye amefundishwa kihalali kabisa, mbona ashindwa na huyu ambaye ni mzururaji tu? Ni kwamba hawa wanawake ambao wameolewa majumbani wanabweteka. Mimi nishaolewa bwana. Ushaolewa, safari haishii hapo, safari inaendelea. Kuna watu nao wanatafuta kuolewa, watu wanamuomba Allah usiku mchana, wengine wanaenda mpaka kwenye ushirikina. Wewe umekaa kwamba mimi nishaolewa. Ndio maana wanaume wanakimbia kwa ile nishaolewa, wamebweteka. Kwa hiyo almar'atu al-ukhra fi hayati ay rajul qad takunu zawja thaniya au ashiqa au habiba au sadiqa. Walihadha kathiran ma nasma aya nasihatin tuwajjahu li ayi imra'atin au fatatin muqbila ala zawaj. Mume anatoka nyumbani kwake anaenda kwa mwanamke mwingine, aidha awe ni mpenzi tu wa kawaida au rafiki au itakavyokuwa. Lakini sasa tunasikia na tunaona kwamba wanawake wanapewa nasaha au walioolewa wanapewa nasaha wanapotaka kuolewa, wamekaribia kuolewa. Lakini mbona yanatokea haya? Na nasaha ambazo wanapewa lau kama wangezitumia waume wasingekimbia nyumba zao. Maana haya wanayakuta kule, nasaha wamepewa mwanamke huyu hapa ndani, lakini hayaoni hapo mwanaume anakwenda kuyakuta kwa mwanamke wa nje. Kwa mfano, mtu anaambiwa kuni lahu zawjata wa ashiqa wa habiba wa sadiqa. Mtu anaambiwa mume wako kuwa naye wewe kama rafiki, uwe kama mpenzi, uwe kama kadha na kadha na kadha. Lakini mwanamke aliyeolewa mume wake anakuwa ni adui yake, mume wake hawi ni mpenzi wake. Maana Wanawake hivi sasa waliolewa wengi wamebweteka huko majumbani. Watu wanaume hawafanyiwi maseji, wanaume hawasuguliwi visigino, wanaume hawakatwi. Watu wanaona ni mambo ya kipumbavu. Watu hawanawishi mikono sasa hivi. Tongi ya kwanza mtu akamlisha mumewe, kwenda naye chooni akamsugua mgongoni, hakuna. Lakini mambo haya wachilia mbali hawa wanawake ambao ndio wanawabokora hawa wanaume, wachilia mbali. Mama ntilie tu, mtu anaenda kwa mama ntilie tu, atanawishwa mikono, ubwabwa ukianguka kwenye ndevu, mama ntilie ashafika pale, anambia samani kaka, samani kaka, unaondolewa tumba ya ubwabwa kwenye ndevu. Lakini wake wa majumbani ambao wameolewa kihalali, akishaweka kile chakula, akishamwambia mume wake chakula tayari, basi yeye anasapuka. Mume hata akipaliwa hakuna hata kumpa pole. Mtu atakaaje hapa nyumbani? Alafu mwasema kwamba mume wangu amerogwa, mume wangu amerogwa. Karogwa na nani? Na mchawi ni wewe mwenyewe. Hakuwaona wale, akaenda akawaoa, akaja kukuoa wewe. Kote kawapita, Mwenyezi Mungu akuletea kheri, kakuchagua wewe. Umeolewa tena umebweteka. Watu wataka mambo mazuri baba. Alqalbu yashiqu kulla jamil, moyo unapenda mambo mazuri. Usipomfanyia mumeo mambo mazuri atatoka nje. Wanawake hawaishi visingizio. Kaenda kuoa namfanyia kila kitu, muongo. Humfanyii kila kitu. Ukishaona maji yamefika shingoni ndio namfanyia kila kitu, muongo. Visababu tu vya ibilisi hivyo. Vijisababu sababu visivyokuwa na maana. Humfanyii, asije kimbia. Wallahi mtu akifanyiwa kila kitu, mke anamfanyia kila kitu, hatoki. Hata kama ana uwezo haongezi. Maana anasahau yote hayo. Kila akitembea huko anamwaza mke wake nyumbani. Sijui nitarudi saa ngapi kwa mke wangu, maana tayari kashaoza. Ndio tunapata ule msemo kila siku na usemo si mzizi si rizi, moyo wake umerithi. Lakini wanawake mnabweteka, wanaume watachukuliwa, na wakichukuliwa huko hakuna uchawi wala nini, ni mambo tu yale yale ambayo mmefunzwa nyinyi, hamtaki kuwafanyia waume zenu, ndio wanafanyiwa kule. Ndio utaona ambaye kenda kumuoa shangingi. Si shangingi tena, yule ni mke wake. Akishaolewa ile jina la ushangingi laondoka, linakuwa ni mke wake, tena mke mwenzio, na amekuzidi mapigo, basi ndio utamwona mume akili yake yote yuko kule. Wewe hapo nyumbani pia baada ya kukuita jina lako aita jina la yule kule, ugomvi unaanza, umeyataka mwenyewe. Kina mama zindukeni. Hivi sasa mambo ni mazito, wanawake ni wengi mno nje ambao hawajaolewa, tena wenye pesa na ambao wanajituma kweli kweli. Wewe umekaa nyumbani umebweteka tu, mume anahangaika na kuletea kila kitu, lakini mambo hayaoni. Watu wanaangalia kwenye mitandao sasa hivi mambo yote nje, wanaume wanavyofanyiwa mambo. Sasa mbona mimi siyapati kwangu haya, inakuwaje?
Ibn Jazar TV.